Okay, karibu sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Sasa leo tunataka tudili na utengenezaji wa lotion, lakini lotion ambayo tunataka tufanye leo ni lotion ambayo ina uwezo wa kung'arisha, ikafanya ngozi ya mtu ikawa clear, ikawa fresh kabisa. Mimi situmii lotion, lakini kuna vitu ambavyo navitumia of course vinanifanya kidogo nionekane vizuri. Ni mafuta kawaida. Lakini sasa kwa wewe ambaye ni mdada, labda mkaka ambao unajipenda, ngozi unataka iwe fresh, iwe clear, unaweza kutengeneza lotion hii hapo ukiwa nyumbani kwako bila shida na bila bughudha yoyote. Na kwa wale ambao wana lengo la kufanya biashara, basi ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini make sure unasajili bidhaa yako, kwa sababu lotion inaingia moja kwa moja katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo licha tu ya kwanza kufahamu kutengeneza, ukatengeneza, lakini inatakiwa uisajili bidhaa, upeleke TFDA, TBS na OSHA, ukaangalie bidhaa inafaa kuingia sokoni, watu wanaweza kaitumia bila matatizo au bila shida yoyote. Keep it on mind. Twende darasani. Kuna vifaa of course mimi nitakuandalia hapa vitakuwa vinatumika katika utengenezaji wa hii lotion yetu. Vipo vingi sana, lakini mimi nitakuandikia vifaa ambavyo na mimi kwa ufupi naona hivi vinafaa kabisa mtu aweze kutumia na aweze kutengeneza lotion yake ambayo haitakuwa na shida yoyote. Cha kwanza kabisa tutakuwa na mafuta yanaitwa almond oil. Almond oil haya ni mafuta haya ndio ambayo yale yanasaidia katika uundaji wa lotion, yanasaidia kabisa, unaona ule muunganiko unatokea vizuri. Yaani kwamba utakapochanganya almond oil katika lotion yako mwenyewe utaishuhudia, yaani kwamba ile uzito tunaohitaji, yale mafuta ya lotion, basi yote tutakuwa tunaipata. Na kitu cha pili tutakuwa na mafuta ya nazi. Mwingine anaweza akashangaa, wow, vipi mafuta ya nazi yanaingiaje tena katika lotion? Vile vile hayakosekani, kwa sababu mafuta ya nazi kwanza ni tiba kama ulikuwa ufahamu. Kwa utakapotumia mafuta ya nazi, basi moja kwa moja itasaidia katika ulainishaji wa ngozi yako, na vile vile itakuwa inatibu ngozi yako. Na kitu kingine tutakuwa na hii nta. Nta zipo nyingi sana, unaweza kutumia beeswax. Ni nzuri sana beeswax kuliko zile zingine. Kuna microwax, lakini microwax mara nyingi mimi sipendi kuitumia. Kwa hiyo hii sipendi sana kuitumia. Napenda sana kuitumia hii beeswax. Na vingine kabisa nitakuwa naye vitamini E. Zipo kuna za vidonge na za maji. Hapa mimi napenda sana kuitumia ya vidonge, lakini ya maji zipo, lakini mimi sipendi kuzitumia. Kwa hiyo wewe angalia mwenyewe ambao unaona inakufaa. Na kitu kingine hapo itakuwa na bio oil. Bio oil nayo ni nzuri kwa mtu ambaye anahitaji, inawezekana akaitumia. Siwezi kaelezea sana hii bio oil kwa mtu ambaye anahitaji, nadhani afuata inbox akaniuliza kazi yake nini. Na hii ni kazi nzuri sana. Hii ndio inasaidia yani kwenye lotion. Sio nisemeje, lakini usiache kuitumia hii bio oil. Ni nzuri sana. Pia vya muhimu zaidi ni cocoa butter, shea butter. Mimi nimesoma physics. Sasa mtu anaponiambia shea, nani nafikiria kwa darasani kwa kuniambia shea butter, nakumbuka shear stress. Kwa hiyo neno nimelikumbuka hapo. Na mwisho kabisa itakuwa na essential oil ambayo itakuwa ni perfume. Hii essential oil ni perfume. Kwa ajili ya kufanya lotion yako inakuwa nzuri zaidi. Sasa tuangalie hatua za utengenezaji, kwamba mtu anataka atengeneze sasa. Je, aanze nini, aanze nini, afuatie mpaka amalizie wapi? Ndio kitu ambacho nataka nikifanya hapa. Of course zipo hatua nyingi sana, lakini kwanza kuzijadili zote hapo itakuwa kidogo ni shida. Lakini mimi nitapitia haraka haraka kwa juu juu kabisa. Kwa WhatsApp unaweza ukajijia kwenye masomo yangu na nikakufahamisha. Kumbuka hizi namba, kuna hii hapa ya Tigo 0718 mpaka mwisho 59 89. Hii ipo WhatsApp kwa maswali mbalimbali zako yanapokea kupitia namba yangu hii hapa. Na kuna hii 0684, hii 84 hii 84. Unaweza kanipigia kwa namba hii vile vile, au kanipigia au kanijia WhatsApp na nikakujibu. Kuna hatua za utengenezaji hapa zipo za WhatsApp kwa mtu ambaye anahitaji, inawezekana nikamwandalia hizi. Hizi hatua zote zinaonyesha kwamba jinsi ukitaka kufanya unaanza nini, unafuata nini, unafuata nini. Hizi zote hizi hapa. Kwa hiyo wewe na time yako. Make sure unanitafuta kwa ajili ya kupata hizo video nyingine zilizobakia.
Sasa kuna hatua 10 ni za muhimu sana ambazo unatakiwa tuzifahamu jinsi ya kutengeneza hii lotion. Hizi hatua hizi ukifanya mchezo unaweza kuharibu lotion yako na ikawa haina nguvu, haina shida, yani haitakiwi tena kutumika. Sasa hizi hatua ni za muhimu. Kwa hiyo ukikosea hatua hizi basi umeharibu product nzima ya utengenezaji wa hiyo lotion. Sasa mimi sitaandika hapa. Hizi lotion ni somo ambalo ni muhimu sana, ni secret classes. Nitaka kupitia sasa. Kwa mtu ambaye anahitaji hizi hatua kuweza kuzipata zipo 10. Anaweza akanipigia anytime. Akiniambia tu bwana ni lotion ya kung'arisha ngozi, nitamtajia gharama za masomo. Kwa hiyo kama unahitaji wewe nipigie kumalizia hizi hatua 10. Vifaa hivi hapa havina vipimo, hii hapa hujui kiasi gani, hujui kiasi gani. Kwa hiyo kama unahitaji hivi vipimo na hatua za utengenezaji, make a call. Pigie ya namba zangu hizo hapo. Till next time.